Tunaona katika utangulizi wetu huu, swala la funga sio swala la khiari, ni swala la wajibu, bali ni fardhu. Leo hii utakuta kuna mtu ni Muislamu, amezaliwa katika Uislamu na anajinasibisha na Uislamu na anavyo vigezo vyote vya kufunga, lakini Ramadhani zinapita wala haisi uzito wa Ramadhani tena, bila uoga anakula hadharani. Jambo hili watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, mwingine avuta sigara kwa kibri, avuta sigara hadharani bila uoga. Huku ni kuchezea dini, ni kumcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuacha, anakupa muda, ipo siku atakukamata. Lazima tuenzi mwezi wa Ramadhani na tuheshimu na tuiadhimishe saumu ya Ramadhani. Wale ambao walikuwa hawahisi uzito wa Ramadhani, ikifika Ramadhani wanakula mchana wa Ramadhani, wanafanya mchezo na Ramadhani, wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa bado uhai tunao, Allah bado amekupa pumzi, amekubakisha, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema Ramadhani ya mwaka huu mimi naanza kufunga, weka azma na ufunge kweli. Muombe Allah Ramadhani ambazo zimepita au kufunga pasi na udhuru ukafanya mchezo, Allah akusamehe. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Ndugu Waislamu, pamoja tumesema somo ni jukumu, ni wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubebesha sisi, na sio sisi tu, na waliokuwa kabla yetu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa saumu juu yenu nyinyi ummati Muhammad kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Pamoja na hivyo, wallahu Subhanahu wa Ta'ala lam yafrid alaina sauma ad-dahra kullahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuifaradhisha saumu kwetu sisi mwaka mzima, takhfifan wa rahmatan bina, kwa ajili ya kutufanyia tahfifu na kutuhurumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya hii dini kuwa ni nzito, dini ni nyepesi. Basi ibada hii ya saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha kwa sababu ya kutuhurumia, anatusamehe makosa yetu na anatulipa malipo mengi, malipo makubwa kabisa. Lakini kadhalika kwa kutufanyia huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala akayafanya haya masiku ya kufunga ni masiku machache. Wama hadhihi rahma, pamoja na huruma hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ya kufunga masiku machache, kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala faqad sharaa lilmaridhi alladhi yadhurru sawmu faqad sharaa lilmarid alladhi yadhurruhu sawmu walmusafir alladhi yashuqqu alayhi an yuftira. Allah amemruhusu mgonjwa ambaye saumu kwake inakuwa ni nzito, inampa tabu saumu akiwa katika kipindi kile cha ugonjwa. Kadhalika msafiri ambaye inakuwa ni vigumu kwake kufunga akiwa safarini. Allah amewaruhusu wote wawili hawa wafungue ndani ya Ramadhani, wayakudhia ayama, na baadaye waje kulipa haya masiku allati aftara fiha, ambayo wamekula ndani ya Ramadhani. Wadhalika min at-taysiri ala al-ibadi warahmati bihim, na hili ni katika kuwafanyia wepesi waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafanyia huruma. Kama annahu rakhasa ash-shaykh al-kabira wal-marida alladhi la yurja bur'uhu al-iftara wa ta'widan bil-fidya. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake anajua kwamba kuna waja wake watakuwa hawaiwezi ibada ya saumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataka hawa wasioweza kabisa, kama vile mzee, mtu mzima, umri umekwenda, hawezi tena kufunga kabisa, wala haitarajiwi umri wake kurudi nyuma, umri ukishaenda ndio umeenda. Kadhalika mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa amewapa ruksa wale mchana wa Ramadhani, lakini wanalipa fidia. Na hili tunawasimamia wazee wetu na wale ambao watu wenye umri kama huu au wenye shida kama hizi, wapo chini yetu. Ikifika Ramadhani wakishindwa kufunga, basi kama tatizo lake ni la kudumu, halitarajiwi kuondoka tena, analipiwa fidia.
Ibadallah,